Ambayo pambano lake limekuwa lina msisimko mkubwa. Wameanza Polisi na JKT na mpaka sasa wanaendelea katika seti ya tatu ambayo wana uwiano mzuri katika scoreboard yetu inaonyesha wanakwenda vizuri. Katika wachezaji ambao walikuja kutoka JKT, tukitazama na wachezaji wa Polisi, kwa hakika ni wachezaji ambao wote wako makini, wana ujuzi mkubwa. Lakini kilichonifurahisha kama rais wa mpira wa wavu Zanzibar kwamba discipline iko kubwa sana katika washiriki kwa wachezaji, viongozi wao, vile vile pamoja na wadau mbalimbali walioshiriki. Tumeandaa kombe letu, makombe katika mshindi wa kwanza na mshindi wa pili, ambayo siku ya fainali tarehe 11 tutajitahidi tuhakikishe tunawakabidhi makombe yao, lakini pia kuna zawadi nono. Vile vile tunatoa wito kwa wadau mbalimbali, bado fursa ipo, kwa sababu sisi katika maandalizi haya tuna kila wakituongezea mikono yao na kutunga mkono yanazidi kuwa mazuri, hususan hii mashindano ya kombe la miaka 60 la Mapinduzi. Baada hapo tumekabiliwa na beach volleyball ambao mwenyekiti wake ni kocha Ame Msimu, ambayo itacheza Kendwa kuanzia tarehe 27, 28, jumla ya timu 20 zitashiriki. Lakini baada ya hapo sisi chama cha mpira wavu tuko makini zaidi, kwa sababu tukimaliza tarehe 27 tunajiandaa tena katika kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tuna kwa wito kwa wadau kwamba washiriki na sisi tutakuwa pamoja nao.
Naitwa Mwinyi Omar
Captain wa timu ya JKU. Kwa maandalizi ya mchezo, kwa maandalizi ya mashindano kwa kweli tunashukuru Chama cha Mpira wa Wavu Zanzibar kimejitahidi katika kuandaa mashindano haya. Yanafanyika katika ubora mzuri. Tumeona kuna marefari ambao wanaamua kwa haki na weledi, pia wachezaji. Tunachoamini kwamba kila timu imejiandaa na kuweza kunyakua ubingwa. Ubingwa huu hakuna asotaka, yani isipokuwa tu timu zinazidiana uwezo hapa na pale na mambo mengine.
kutoka Pemba, ni kocha wa timu ya Kusini Pemba. So, kwa mchezo wa leo ni mchezo mzuri sana kwa sababu tumecheza na timu ya Paje, ambako kwa timu yetu hii, ambako kwa mchezo wetu huu ni mchezo wetu wa mwanzo, na kwa hiyo tumeshinda seti 3-1.
Kwa majina anaitwa Zaria, ni mchezaji wa kutoka timu ya KMKM. Tumejipanga na mazoezi tumefanya kwa juhudi ili tuoneshe yani juhudi. Sisi tunategemea mwaka yani ligi ya mara hii ya Mapinduzi tuchukue ubingwa.